Mgombea ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuongea maneno machache. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutuzindulia kampeni zetu za ubunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa sababu tunatambua una ratiba ndefu, lakini kwa sababu ya kuipenda Tanga bado umeweza kuja. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipe heri. Jambo la pili, ndugu zangu, ninawashukuru wote ambao mmefika kuhudhuria kampeni hii. Wengi mmefika toka saa 2 asubuhi, lakini naamini muda wenu mliopoteza, jua lililowapiga litawalipa kwa kuwatendea kazi, litawalipa kwa kuwalipa wema. Lakini kubwa ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuniteua kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, endapo wanatanga watanichagua na kwa sababu wameshakuahidi, nitakuwa mbunge wa 10 baada ya uhuru kuliwakilisha jiji la Tanga, na nitakuwa mbunge wa kwanza mwanamke kuitumikia Tanga. Sina shaka na wanatanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepokea ilani ya uchaguzi, lakini pia nimeisoma ilani ya uchaguzi ya CCM. Nimefanya tathmini katika kata zote 27. Nilitumia walimu wakuu wa sekondari za jiji la Tanga. Kwa hiyo nimetengeneza vipaumbele vyangu vya mgombea ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Nitazingatia vipaumbele 9 ambavyo vimetajwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM. Kipaumbele changu cha kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na umekieleza, ni kuchochea kasi ya ukuaji uchumi wa jiji la Tanga ili kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Mikakati nitakayoitumia ni minne. Mkakati wa kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeusema, ni kuhimiza ujenzi wa viwanda. Na habari njema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeshaanza kazi. Nimepata mwekezaji wa kufufua kiwanda cha nguo ambacho kitatoa ajira 1000 kwa wakazi wa Tanga. Afritex Tanga oye! Afritex itaanza uzalishaji kabla ya mwisho wa mwaka. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni bandari ya Tanga umeisema. Tunataka tuhakikishe meli kubwa zinatia nanga katika jiji letu la Tanga ili tuweze kupata ajira. Tanga tunataka iwe kama Singapore. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru na tunamshukuru wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa bilioni 320 ili kuboresha bandari ya Tanga. Na kwenye ilani awamu ya pili ya bandari ya Tanga uboreshaji umewekwa. Nitumeni Ummy Mwalimu, nitahakikisha meli kubwa zinatua nanga katika jiji letu la Tanga, vijana wapate ajira na wazee wapate ajira. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda, ni kuchochea bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanga. Limeandikwa katika ilani, na bomba hilo likikamilika kutakuwa na ajira zaidi ya 1000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme katika kipaumbele changu cha kwanza, nitahakikisha masoko yetu yanaboreshwa. Soko la Mgandini, soko la Makorora, soko la Ngamiani, soko la Mlango wa Chuma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wakomoro wanakuja kununua bidhaa Tanga, Zanzibar wanakuja kununua bidhaa Tanga. Tunataka masoko ya kisasa ili wanatanga wapate ajira na kipato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la uchumi ni kipaumbele changu cha kwanza. Swala la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni upatikanaji wa maji. Umelieleza vizuri, na sisi tutahakikisha maji yanafika katika mitaa ya Chongoleani, Mabokweni, Kiomoni, Pongwe, Mzizima, Tongoni pamoja na Kilale, tutaeleza. Lakini naomba niseme kero moja kwa Tanga mjini, wanalalamikia bili kubwa za maji. Tanga oye! Naronda nene, ane yangu naronda nene.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati mbaya na muda hautoshi. Tumezungumza masuala ya elimu, tutafanyia kazi. Masuala ya umeme, mitaa pembezoni tutaifanyia kazi. Nimalize kwa jambo moja kuhusu barabara. Tanga tuna adha kubwa ya mafuriko, hususani wakati wa mvua. Tanga ni jiji, tunataka mifereji mikubwa na midogo ili kuepusha mafuriko katika jiji letu la Tanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme jambo jingine ambalo ni kero kwa wana Tanga. Tanga ni jiji lakini hakuna taa za barabarani. Nakushukuru sana kwa ahadi yako ya kuhakikisha mitaa yote ya jiji la Tanga inawekewa barabara, inawekewa taa za barabarani ili kuimarisha usalama. Ndugu zangu, muda wa Waziri Mkuu ni mchache. Nitapita kata zote kueleza nini tutafanya katika jiji letu la Tanga. Lakini nimalize kwa kusema tutatumia pia ilani ya uchaguzi kuwawezesha wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali mikopo isiyo na riba au mikopo yenye masharti nafuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanga ndoa zinavunjika kwa sababu ya mikopo ya kinyonyaji. Nimepita juzi, muda umeisha, lakini basi naomba niseme, mkimchagua Dr. John Pombe Magufuli, tutahakikisha mikopo ya kinyonyaji, mikopo inayowadidimiza Wanatanga inaondoka katika jiji letu la Tanga, inakosa wateja katika jiji letu la Tanga. Naomba kwa heshima na taadhima mumchague Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuipeleka mbele Tanga yetu. Kwa heshima ndugu zangu.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.